Alafu mnatutishia. In fact, sauti ya nani, minister wa security anaitwa nani? Kindiki, enda utafute sauti yake uweke speaker. Hiyo sauti si sauti ya kutisha sisi. Hiyo ni sauti huwezi ongea na watu bibi yako toa ndani, huwezi ongea mpango wako kwenda toe kitu haraka. Tafuta sauti ya kutisha sisi. Hiyo sauti ni kama sauti ya kuongeleza msichana, si sauti ya kuongeleza sisi ambao tuko na njaa. My friend Kindiki, tunajua umeweka polisi ambaye anaitwa Kariuki. Ni somebody anaitwa
Sema.
ule mkubwa ambaye anaitwa Zakaria Kariuki. Huyo ndiye analead squad ambayo inaua watu, iliua watu Machakos, imeua watu Nairobi, inaua watu Nakuru. Mimi nasamia na kuambia wewe askari, wewe siku utapatikana, utaenda peke yako. Ruto ulisema ya kwamba hautafanya vitu Uhuru Kenyatta alifanya. Wewe sasa hivi umetengeneza squad ambayo inatembea kupiga watu risasi. My friend, piga yenye utapiga, lakini lazima bei ya maisha irudi chini. Ni kweli si kweli? Uwa yenye utaua, lakini lazima maisha ifanye nini? Lakini tunakuahidi siku risasi itashika mtu anaitwa Raila Amolo Odinga. Ruto, hiyo siku utapiga break kwa Museveni na bado tutapita mpaka hiyo boda bila kuangalia passport. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Raila Odinga, mimi nasema Raila Odinga, Biblia ilikuwa inaandikwa mara mbili. Saa hii vita ambayo Raila Odinga amepigia ashapigania Kenya hii imeshinda watu wa Israel. Watu wa Israel walipigana 40 years peke yake. Raila amepigana zaidi ya 50 something years. Inamaanisha Biblia ikiandikwa sahihi, Raila angekuwa kwa New Testament na Old Testament. Wanabunge ria, wanabunge TV, wanabunge tialala. Nilisikia wakisema ya kwamba eti Raila Odinga achukue Winnie Odinga, achukue Raila Junior, Kalonzo atoe kijana yake na kina Martha Karua waende maandamano. Nikikuja hapa Winnie amenipigia simu, amesema atakuwa kwa maandamano. Lakini pia mimi nataka kuambia Gachagua na Ruto. Juzi niliona mmeenda kuambia watoto wa university ya kwamba kazi haiko Kenya, kazi iko Kenya ni ya mjengo. Kabla Winnie akuje maandamano, tunataka kuona Rachel, ule mtoto wake anaitwa Salim, mtoto wa Gachagua, waanze kukoroga simiti, then Winnie Odinga pia mmewe masharti. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kama watoto wenyu waende mjengo, then kwa nini mnawekea mtoto wa Raila Odinga akue? Sisi ni watoto wa Raila Amolo Odinga. La lazima tupigane kwa sababu ile vita imebaki si vita ya Raila Odinga, ni vita yetu sisi wenyewe. Ni kweli si kweli? Niliona Gachagua akijifanya eti anapigana na pombe. Wacha kupigana na pombe, wacha kudanganya watu kupigana na pombe. Vijana wengi wanakunywa pombe kwa sababu hawana kitu ya kufanya. Vijana wengi wanaanza mogoka asubuhi kwa sababu wako frustrated na life. Vijana wengi wanakunywa ile pombe inaitwa konyagi ili kanyage tumbo yao kwa sababu hawana chakula ya kukula. Ni kweli si kweli? Ukisapea hao vijana kazi, hautaona kijana analewa asubuhi. Ni kweli si kweli? Na mimi naambia Wakenya, kama si Raila Odinga, William Ruto angefika mahali amefika. Huyu Raila Odinga ndiye aliambia Ruto akakuja akamweka kingpin kama Henry Kosgei, Sally Kosgei, Franklin Bett, Musa Sirma walikataa ya kwamba huyu jamaa asikuwe kiongozi wao. Raila Odinga huyu akitoka London alikuja akaweka Ruto akuwe kingpin. My friend, wewe huwezi weza Raila Odinga. Na mimi nakwambia, nilisema Raila Odinga alisema amebaki na risasi moja. Sasa hivi nataka niwaambie na nahakikishia kwamba Raila Odinga sasa amebaki na nuclear ya kuclear kila mtu. Ni kweli si kweli? Naambia Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Wajackoyah, Eugene ya kwamba msiwachane, mshikane mpaka dakika ya mwisho. Lazima huyu jamaa atoke. Na baba, hakuna mambo ya handshake. Mambo ya handshake ni Ruto kuitisha handshake kama uko State House. Ni kweli si kweli? Ruto anaitisha handshake kama uko wapi? Raila Odinga uko wapi? State House. Na baba amenihakikishia Gaucho hakuna mazungumzo. Mimi mazungumzo nitafanya na Ruto kama ako kando amerent nyumba kando ya State House, ndio tutaongea kama ako kando ya State Na mimi naambia baba, baba kubali watu wa maji mpaka State House.
House.
Juu tumesikia State House iko unga ya bure. Sisi kazi yetu tutabeba tu masufuria, ndio inaweza kuwa kidogo. Tunasikia iko unga, iko samaki, iko mukimo. Sisi wananchi tubebe tu mwiko na unga ya kupika wapi? State House. Baba, wacha kunini, We kubali ukae nyuma, sisi tukue wapi? Wangapi wamesema baba kae nyuma, sisi tukue mbele? Mko ready? Mko ready? Mko ready? Na mimi nasema hivi, niliona jana Jalango akilia akisema oh, eti Ruto, eti Jalango kujoin, eti juzi juzi watu wanasema eti mimi Gaucho eti naweza join UDA, eti mimi niende UDA. Kujoin UDA ni kama kulazimishwa na dawa ya ukimwi na nguvu saa hii na hujapata ukimwi. Mtu na join, ona vile amekonda. Kama mtu ako kwa hiyo serikali na amekonda kuliko wewe, una nini utakula huko? Nywele, Ruto ako na nywele? Ruto ako na nywele? My friend, Ruto hujakonda, enda ulize Uhuru Kenyatta. Uhuru alikonda mpaka siku alisalamia Raila ndiye alinona. Alinona mpaka mapua. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Hakuna mtu alicheza na Odinga akatoboa. Ababu Namwamba wakati alitusi Raila Odinga mpaka bibi alienda. Ni kweli si kweli? Wanjala wakati alicheza na Odinga alishikwa na bibi ya Chinedu huko Dubai. Ni kweli si kweli? Balala wakati alicheza na Odinga, mnamsikia? Mnamsikia Balala? Mnamsikia? Wakati wa kina Emerson Cooking walicheza na Odinga, Aisha Juma mnamsikia? Raila Odinga kuna mtu alishawahi cheza naye akasurvive. Raila Odinga sio mtu, Raila Odinga ni spirit. Ni kweli si kweli? Raila Odinga ni spirit, ni kweli si kweli? Na mimi nasema eti Ruto napanga eti Wajaluo utengenezee kingpin, my friend. Uongozi wa Wajaluo ni kama watu wa Israel. Raila Odinga, Wajaluo huwezi pea kiongozi. Wajaluo si kama Wakikuyu wanaenda kwa miti fulani kubwa alafu wanazunguka hiyo miti wanasema dayo dayo, alafu wanakuja wanasema ni huyu. Hakuna tribe kuongoza ni ngumu kuliko Wajaluo. Ukitaka kujua Mjaluo kuweka treasurer ya chama ya kwenda nyumbani, alafu akuchague kama uko na nguo moja na ubadilishe nguo, utasikia mmekaa hapa na pesa inaisha. Wanabunge ria, wanabunge tibi, wanabunge tialala. Sisi Raila Odinga ndio mwanzo na mwisho. Hakuna mtu anaweza ingia kwa Luo politics bila kupitia nani? Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niambie Jalango, Jalango, kitu imebakisha ni bibi yako kuenda.
Ataenda tu.
Ni kweli si kweli? Na usipochunga kitu yako pia itasimama vizuri. Ni kweli si kweli? Kwa sababu mtu yote amecheza na Odinga umalizangi vizuri. Na mimi naambia Wakenya na vijana wa Kenya, my friend, on Wednesday hiyo maandamano ni lazima. Na tunasema ya kwamba Kindiki, weka hao maaskari wa kuua watu. Sisi tutakuwa hapo by saa 10, tutakuwa tumeshafunga mabarabara. Mabarabara. Na mimi nasema bila kuogopa, kama uko na gari, hiyo gari yako ende town ikibeba watu wa maandamano. Hiyo gari yako ende town kama inabeba watu wa maandamano. Mkipenda mkuje mshike ni mimi. Kama uko na duka, hiyo duka yako fungua kama unaenda kupea watu wa maandamano maji ya kukuu. Hiyo sio incitement. Wanabunge ria, wanabunge TV. Kama uko na depot ya soda, hiyo depot fungua kama unapea watu wa nini, watu wa.